Freddie Mercury ni nyota mkubwa sana wa muziki wa pop aliyewahi kutikisa dunia. Aliwekwa katika orodha ya kina Mike Jackson. Hapo itakueleza kwamba alikuwa ni nyota mkubwa kiasi gani, lakini watu wengi walikuwa hawafahamu historia ya maisha yake kuwa nyota huyu ni Mzanzibari. Na hii leo Best TV tunakwenda kuiangaza historia ya Freddie Mercury kuzaliwa Zanzibar, kuhamia nchini England na mwisho siku kuwa shoga na kufa kwa ugonjwa wa ukimwi. Matukio yote hayo utayafahamu ndani ya video hii. Cha kufanya mtazamaji ni kubonyeza alama ya kusubscribe ukiwa bado haujasubscribe ili twende sambamba. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Sasa tuanze. Freddie Mercury, hilo ndilo jina lake maarufu zaidi duniani, lakini jina alilopewa na wazazi wake anaitwa Farrokh Bulsara. Alizaliwa mnamo tarehe 5 Septemba ya mwaka wa 1946. Sehemu alipozaliwa ni Stone Town, Sultanate of Zanzibar. Hivyo mpaka hapo tumefahamu ya kwamba mwamba huyu alizaliwa pale visiwani Zanzibar. Baba yake na Freddie alifahamika kwa jina la Bomi Bulsara na mama yake aliitwa Jerry Bulsara. Wazazi hawa walikuwa na asili kutoka pale nchini India, hivyo na yeye ana asili kutoka pale nchini India. Baba yake na Freddie alikuwa ni keshia katika serikali ya Uingereza visiwani Zanzibar, na mara baada ya kupatikana kwa uhuru mnamo mwaka wa 1963 Zanzibar ilipitia machafuko mwaka wa 1964, pale ambapo machafuko yalikuwa yakihusu raia wote wa kigeni wenye asili ya kizungu lakini pia wenye asili za Kihindi kuondoka nchini humo, na walikuwa wakiuawa kweli kweli, kitu ambacho kikapelekea wazazi wake na Freddie waondoke moja kwa moja visiwani Zanzibar wakimbilie nchini England, ambapo walikwenda kuishi sehemu moja itwayo Hamilton Cross pale nchini England. Wazazi wake na Freddie walipoweza kuwasili pale nchini England, walimsajili mtoto wao kama Mwingereza kabisa. Ilikuwa ni tarehe 2 Juni mwaka wa 1964. Na mara baada ya Freddie na familia yake kufika nchini England na maisha yakaendelea, alipata fursa ya kusomea sanaa ya picha na ubunifu katika chuo kilichofahamika kwa jina Ealing Arts College, na aliweza kuhitimu mnamo mwaka wa 1969 akipata diploma yake katika chuo hicho. Mara baada ya kuhitimu chuo, Freddie akaanza kutafuta maisha kwa sababu vyeti pekee havitoshi wewe kupata kazi. Freddie alianza kutafuta kazi, hivyo alifanya kazi kama mlinzi kwenye uwanja wa ndege na baadaye akaanza kuuza mitumba katika soko la Kingston pale nchini England. Katika biashara hiyo aliweza kufanya kwa muda mrefu kweli kweli, na akaweza kupata rafiki aliyefahamika kwa jina Roger Taylor. Huyu jamaa alikuwa ni mwanamuziki na alikuwa ni mwanamuziki wa bendi, kitu ambacho akamchukua Freddie na kumuingiza katika bendi ambayo alikuwa akifanyia kazi. Na tena Freddie aliingizwa katika bendi hiyo akiwa kama chawa tu, yani mtu ambaye hana kazi maalum. Alikuwa ni mtu wa kuwasaidia wasanii ama wanamuziki hao kubeba nguo, kuandaa mazingira ya show na vitu kama hivyo. Freddie katika bendi hiyo alikaa kwa muda mrefu kidogo, kisha akajiunga katika bendi inayoitwa Smile, ambapo katika bendi hiyo kulikuwa na watu wa aina tofauti, wapiga vifaa vya muziki, wanamuziki. Lakini pia katika bendi hiyo kulikuwa na mwanamuziki mmoja mkubwa na ndio alikuwa ni tegemezi katika bendi hiyo, huku Freddie yeye kazi yake ikiwa ni ile ile ya kuwaweka sawa wanamuziki na kuwa chawa wa wanamuziki. Haya bwana, mwanamuziki mkubwa wa bendi hiyo ya Smile aliamua kujiudhuru na kuondoka ili akatafute maisha yake mengine sehemu nyingine, na hapo Freddie ndipo akapata fursa ya yeye kusema kuwa anacho kipaji cha kuimba. Ikumbukwe tu kwamba bendi hiyo ilikuwa ikiimba mziki aina ya blues, lakini yeye Freddie alisema ana uwezo mkubwa wa kuimba muziki wa aina ya pop na wakaamua kumsikiliza. Freddie aliweza kuonyesha uwezo mkubwa kweli kweli wa kuimba. Hii ni pengine ni kutokana na kukaa sana katika bendi mbalimbali za muziki. Kutokana na uwezo ambao aliuonyesha Freddie, bendi hiyo ikatoka kuimba muziki wa blues na ikahamia katika muziki wa pop, na hapo hapo Freddie akaaminiwa zaidi katika bendi hiyo ya Smile. Ndipo siku moja Freddie akaamka na kusema kwamba jina la Smile sio jina zuri katika bendi hiyo, ni bora wabadilishe jina. Na hapo Freddie akaja na jina jipya liitwalo Queen. Jina hilo lina maana ya malkia, lakini kumbuke tu ya kwamba bendi hiyo ya Smile ilikuwa ikiundwa na wanaume tu, lakini Freddie akaja na jina hilo la Queen na likapitishwa. Mnamo mwaka wa 1973 bendi hiyo ilitoa albamu yake ya kwanza itwayo Queen, ambapo albamu hiyo haikupata mauzo mazuri sokoni, hivyo wakaamua kutoa albamu nyingine ya pili wakaita Queen 2. Hakika albamu hiyo ilipata mauzo makubwa kweli kweli na kufanikiwa zaidi. Mara baada ya albamu hiyo kuweza kufanya vizuri kweli kweli, kundi hilo lililofahamika kwa jina la Queen lilipata umaarufu mkubwa pale nchini England, na Freddie ndiye akawa star wa kundi hilo. Freddie aliamua kubadili jina lake kutoka kwenye Farrokh Bulsara na kuwa Freddie Mercury. Kutokana na jina hilo watu wengi walikuwa wakilifahamu, na alikwenda kubadilisha katika mamlaka husika pale nchini England. Ustaa ni kitu cha ajabu sana. Freddie mara baada ya kubadilisha jina lake aliwafuata wanamuziki wenzake wa bendi hiyo ya Queen na kuambia ya kwamba wao wabadilishe muonekano ili wawe tofauti na watu wengine, watengeneze mavazi. Hivyo Freddie alitengeneza mavazi mengi ambayo yanaashiria mambo ya ushoga, ambapo wanamuziki wenzake walivaa walionekana kama mashoga. Tena yeye ndiye alikuwa kipaumbele kabisa kuyavaa mavazi hayo. Kutokana na mambo hayo, Freddie watu wakaanza kumtilia mashaka katika show zake mbalimbali. Alikuwa akiplay party kama shoga. Watu wakaanza kumsema vibaya Freddie, na mwisho wa siku kuna baadhi ya watu wakasema ya kwamba hawatokuja kuhudhuria katika show ambazo zinaandaliwa na bendi hiyo ya Queen. Siri ya ushoga wa Freddie ilikuja kubumburuka mara baada ya kuachana na mpenzi wake aitwaye Mary. Freddie alimwambia mpenzi wake ya kwamba yeye anapenda wanawake na wanaume kwa pamoja awe nao kwenye mahusiano, kitu ambacho kilimchukiza sana mpenzi wake Mary na kuamua kuachana na Freddie. Mara baada ya Freddie kuachana na mpenzi wake aitwaye Mary, akaamua kumchukua jamaa huyo aitwaye Jim Hutton. Huyu alikuwa ni mtengeneza nywele zake Freddie, na ndiye mpenzi ambaye Freddie alidumu naye mpaka anakutwa na umauti. Mwishoni mwa miaka 1980, Freddie afya yake ilianza kuzorota. Hakika Freddie akapotea machoni mwa watu, na mwisho wa siku Freddie akaonekana akisukumwa katika kiti cha magurudumu. Siku chache kabla ya kifo chake, Freddie alisema ya kwamba katika maisha yake ambayo alikuwa akiishi ya ustaa, aliambukizwa virusi vya ukimwi, kitu ambacho kinamtafuna. Ndiyo maana haonekani sana sana katika macho ya watu, lakini pia hafanyi show mara kwa mara kutokana na hali hiyo. Mwisho wa siku ugonjwa huo ukamuua Freddie mnamo tarehe 24 Novemba ya mwaka wa 1991. Alifia pale London nchini England, na huo ukawa ndio mwisho wake wa mwanamuziki huyu wa pop kutoka pale nchini England aliyezaliwa visiwani Zanzibar. Miongoni mwa nyimbo zake zinazokumbukwa zaidi, wimbo unaoitwa Killer Queen ulitoka mwaka wa 1974, ulifanya vyema. Lakini pia kuna wimbo unaitwa We Are The Champion, moja wimbo bora kabisa kutoka kwake Freddie Mercury ambao ulifanya vyema, lakini mwamba aliaga dunia kwenye mazingira kama hayo. Ustaa ndio ulimponza. Mimi naweka nukta katika video hii. Langu jina naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Bye bye, tukutane tena wakati mwingine.